Karibu katika sehemu ya pili ya hii simulizi inayoitwa Hukumu ya Penzi. Na katika sehemu iliyopita ni pale ambapo mwili wa bidada Susan ulikuwa umeonekana, lakini cha ajabu pia ilionekana pochi kwa pembeni. Askari akaichukua ile pochi na kuwaita maaskari wengine ili washuhudie kile ambacho watakikuta humo ndani ya hiyo pochi. Je, waliona nini? Basi karibu. Afande Chacha aliwaita baadhi ya polisi wakasogea karibu ili wote kwa pamoja wapate kuona nini ambacho kilikuwa kimepatikana. Ndani ya pochi kulikuwa kuna makaratasi ambayo kila mtu alikuwa akifikiria kwamba zilikuwa ni taarifa za muuaji. Afande Chacha kwa haraka sana alifungua makaratasi yote, lakini cha ajabu hayakuwa yameandikwa sana. Kikaratasi kilikuwa kimeandikwa herufi moja. Hivyo iliwazimu kuyapanga yale makaratasi chini ili kusudi kusoma ujumbe wake, maana waliamini kwamba pochi ile haikuangushwa na mtu yeyote yule isipokuwa muuaji. Kwa haraka sana askari polisi waliacha nafasi na Afande Chacha alianza kuzipanga zile karatasi chini moja baada nyingine. Iliwe vigumu sana, karatasi zingine zilikuwa zimejirudia rudia, hivyo ilikuwa ni vigumu kutambua ujumbe wa muuaji kwa haraka haraka. Chacha aliamua kumwita Afande Mwita, naye aliingia kati ili kusudi wote kwa pamoja wapate kushiriki na kutambua ujumbe wa muuaji. Iliwachukua takriban nusu saa zima kupata kusoma ujumbe uliokuwa umeandikwa na muuaji. Katika muunganiko wa zile herufi zilipata kusomeka, leo ni mwanzo, kesho ni mwisho wa Susan. Ilikuwa ni ujumbe wa maneno 8, lakini ilikuwa inaonyesha kwamba ujumbe huu ulitumwa siku moja kabla ya kifo cha Susan. Herufi hizi zilikuwa zimeandikwa kwa kutumia alama nyekundu kuashiria kwamba ilikuwa ni kama onyo fulani ambalo alikuwa amelitoa muuaji. Mwili wa binti Susan ulichukuliwa na kwenda kuhifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali ya Kigongoni. Na polisi wote walirejea kituoni ili kupanga mikakati mbalimbali kwa ajili ya kuendeleza upelelezi kuhusu kifo cha binti Susan. Wote kwa pamoja walikiri ya kuwa kazi ambayo ilikuwa mbele yao ilikuwa ni kazi kubwa kuliko kawaida. Walimwomba kijana Jimmy apate kufika kituoni katika siku itakayofuata ili kusudi wapate kupata taarifa muhimu ambazo zingewasaidia katika kuhakikisha ya kuwa muuaji anatiwa mbaroni. Hofu ilitawala katika mji wa Mtombu. Sio kwa watu wazima mpaka watoto, kila mtu alikuwa anahofia uhai wake. Hakuna aliyekuwa anajua kama muuaji alikuwa amemaliza kazi yake au ndio kwanza alikuwa anaanza. Hakuna ambaye alikuwa anafahamu ya kuwa ni lini itakuja kuwa zamu yake kukutana na mauaji. Hali hii imetokea ikiwa ni miezi kadhaa baada ya kuwepo kwa matukio mengi ya ubakaji na kuuawa kwa wanawake wengi katika mji wa Mtombu. Hivyo hali ya amani ilipotea kabisa. Na kama ilivyokuwa kawaida ya wakazi wa Mto wa Mbu, kila mtu alikuwa anaongea la kwake, ili mradi na yeye amesema, watu wakamsikia kwamba amezungumza. Lakini hakukuwa hata na mmoja aliyekuwa anatambua ukweli kuhusu muuaji na sababu za kuwa kwake. Polisi nao walitoa onyo kuwa hakukuwa na ruhusa ya kutembea baada ya saa 4 za usiku. Hivyo itakapofika mida ya saa 4 za usiku, kila mtu alipaswa kuwa nyumbani kwake ili kuepukana na hatari ya kupoteza maisha. Daniel yeye hakuwa na wasiwasi bwana. Aliendelea kufanya shughuli zake kama kawaida. Na kutokana na kuwa alikuwa anakutana na watu wengi, alikuwa anasikia mambo mengi pia. Lakini alijitahidi kadiri ya uwezo wake kutokubadili kitu chochote katika mipangilio yake ya kila siku. Moyoni mwake Daniel alikiri wazi ya kwamba amefanya kosa kubwa sana kutokuwapo jana kuupokea mzigo wake. Maana kama tukio kama hili likitokea wakati mwingine, anaweza akafikiriwa vibaya. Baada ya kumaliza kuuza viazi vyake, Daniel alikusanya virago vyake na kurejea nyumbani kwake kama kawaida. Alifika na kuingia bafuni kama ilivyo ada, kisha akatoka. Aliandaa chakula, kisha akajipumzisha kitandani mwake. Alijaribu kufikiria nini ilikuwa hatima ya maisha yake katika siku za usoni. Alikuwa ni mtu ambaye tayari alikuwa amejikatia tamaa na maisha yake, maana hakukuwa na mtu aliyekuwa akimjali kama zamani. Ndugu, jamaa na marafiki zake walimtenga na kumfanya aishi maisha ya ukiwa katika siku nyingi za maisha yake. Hakukuwa akiona thamani ya kuendelea kuwa mwema kwa watu, maana alitambua wazi ya kwamba hata kama uwe mwema kiasi gani kwa watu, Lakini zawadi yako pekee ambayo utaipokea kutoka kwao ni maumivu ya moyo. Hivyo katika siku nyingi ambazo Daniel alikuwa akikaa mwenyewe, alijikuta akiwachukia sana watu ambao walikuwa karibu naye katika kipindi cha nyuma. Maana ni watu hao ambao ndio ambao walimfanya yeye ajione hana thamani kabisa katika ulimwengu huu. Hivyo Daniel aliapia nafsi yake kwamba lazima kila mtu atapokea haki yake anayostahili. Haijalishi itakuwa ni lini au wapi na kwa namna gani, ataipokea haki yake. Kinacholeta maana ni kuwa ameipokea haki yake. Ilipotimia majira ya saa 12 za jioni, Daniel aliinuka kitandani kwake na kwenda kunako sanduku lake la siri. Alifungua na kutoa bahasha ambayo alikuwa ameitunza kumbukumbu zake. Mule ndani alitoa picha moja ambayo alikuwa ameipiga pamoja na watu wote ambao walikuwa watu wake wa karibu. Anakumbuka Daniel, kilikuwa ni kipindi cha mahafali yake ya kumaliza kidato cha 4 mwaka 2002 katika shule ya sekondari Manyara. Roho ilimuuma sana na hasira kali kampanda Daniel. Akajisemea moyoni, hakika kila mmoja wenu lazima ataipata hukumu yangu. Alitoa kalamu Daniel na kuchora alama ya X katika sura ya Susan, akimaanisha kwamba Susan alikwisha ipokea haki yake. Sitapumzika mpaka nihakikishe kila mmoja wenu amekufa. Sitalala wala kupata usingizi mpaka pale ambapo kila mmoja wenu amepata maumivu kama yale ambayo mimi nimeyapata katika maisha yangu. Daniel aliendelea kujisemea. Alitazama picha ile kwa makini kisha akasema, Warda, wewe ndiye utakayekufa baada ya Susan. Utanisamehe sana rafiki yangu Warda kipenzi, ila nitafanya kila linalowezekana kupata amani ya moyo wangu, kupata amani yangu mimi ya moyo, bila kujali itanigharimu kiasi gani au muda gani, lakini nitafanya kila ambalo linahitajika kufanywa kipindi chote cha uhai wangu. Haijalishi ni mangapi nitayapitia, haijalishi ni ugumu kiasi gani nitaupitia, lakini umauti ni moja kati ya haki za msingi za wabaya wangu. Najua ninachokifanya kinahatarisha amani yangu na maisha yangu kwa ujumla, lakini sina haja ya kuendelea kuwatazama watu ambao wameniharibia mpangilio mzima wa maisha yangu. Warda, wewe jiandae, maana katika mpangilio wa shughuli za mauaji yangu unapaswa kutangulia kabla ya mwenzako mwana Hawa. Hivyo itakupasa kufa mapema kuliko ilivyo kwa kawaida. Saa 12:45 asubuhi. Ah, mume wangu, karibu jua linakaa juu ya anga. Sasa sijaamka, hebu niache mwenzio. Si unajua nataka kuwahi kazini, au unataka na mimi nikatwe mshahara wangu? Kwa kosa la kuchelewa kila siku kazini? Alafu bila shaka unatambua wazi kuwa rafiki yangu Susan amefariki. Natakiwa niwahi kwenda shule ili kusudi nipate kumwomba mkuu ruhusa nipate kurejea kwenda kuzika mwenzio bwana. Yani mke wangu na wewe, yani kuchelewa mara moja tu kazini unakatwa mshahara. Aya, amka basi kichuna changu, jiandae. Yalikuwa ni maongezi kati ya Warda na mume wake. Warda aliolewa mara baada ya kumaliza mafunzo yake ya ualimu ya msingi katika chuo cha Arizona College kilichopo Moshi Boma ya Ng'ombe. Mungu alikuwa amewajalia yeye na mume wake mtoto mmoja wa kike ambaye alikuwa akisoma darasa la 3 katika shule ya Mwalimu Anna Academy iliyopo maeneo ya Kwamwex Mto wa Mbu. Warda aliamka na kuandaa chai kwa ajili yake na mume wake. Baada ya kumaliza maandalizi, alimwaga mume wake na kutoka nje, ambapo aliita bodaboda iliyompeleka Jangwani, shule ya msingi iliyoko Magomeni, ndipo alipokuwa anafanya kazi zake za ualimu.
Maisha yalikuwa sawa katika kila hali. Mambo mengi ambayo alikuwa anayafanya kipindi alipokuwa binti mdogo aliachana nayo, akaamua kuwa mtu mwema. Warda alifika shuleni akafanya kila kitu kama utaratibu wa kazi ulivyokuwa unamtaka kila mmoja kufanya wapo kazini. Ulipofika muda wa vipindi, Warda aliinuka na kuingia kipindini kama kawaida. Jipatie viazi kwa afya yako. Wewe oya viazi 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 viazi, ukinunua sado moja tu na kupa nyingine bure kabisa. Oya viazi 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 viazi. Ilikuwa ni sauti ya kijana Daniel. Alikuwa bize ananadi biashara yake. Hakuwa na shida na mtu yeyote yule. Aliendelesha shughuli zake kama kawaida Daniel. Wateja wake walimiminika kutoka katika kila kona ya mto wa Mbu ili kujipatia viazi vya Daniel. Baada ya muda wateja walipungua, hivyo Daniel alikaa chini ili kupumzika. Alikuwa anaipenda kazi yake, maana ndiyo kazi iliyokuwa inamweka mjini. Hakujali nani anasema nini kuhusu yeye, alichojali ni kuwa alikuwa na uwezo wa kupata chakula cha kila siku na pesa yake ya matumizi madogo madogo ilikuwa haipiti kando kwa Daniel. Baada ya dakika kadhaa, walifika vijana wawili ambao walikuwa wamevalia miwani mieusi. Walikuwa wamejengeka vyema miili yao. Walikuwa wanaonekana kama watu ambao huwa wanafanya mazoezi ya kunyanyua vyuma vizito. Daniel hakutilia wasiwasi ujio wa vijana hao, maana katika maisha yake alikuwa amejifunza kutokumwogopa mtu yeyote yule. Walisimama kwa muda wote wakimtazama Daniel. Walionekana kama vile wanateta jambo fulani ambalo Daniel hakuweza kusikia maongezi yao. Baada ya sekunde kadhaa za maongezi yao, mmoja wao alifungua kinywa chake na kusema, "Habari yako kaka." "Njema tu za kwako." Daniel alijibu bila hiana, lakini mawazo yake yalikuwa yanamsukuma asiwaambie chochote wala kuwaonyesha ushirikiano wote, ila kwa kuwa alikuwa anajiamini katika kila idara, hakuwa na sababu yoyote ya kukataa kuongea nao. "Njema pia. Samahani, nilikuwa naomba kukuuliza, katika mazingira haya kuna mtu anaitwa Daniel. Daniel Wamase. Anauzaga viazi hapa, au ndio wewe?" Daniel alishtuka ndani ya moyo wake na kupigwa na bumbuwazi ya sekunde kadhaa. Kwa haraka akili yake ilifanya kazi kama cherehani, akafungua kinywa chake na kusema, "Ah, hapana, kwa kweli sio mimi, ila kitambo kidogo tulikuwa wauzaji wawili, lakini mwenzangu sijui kilimpataga nini, maana aliachaga biashara na mpaka sasa sijawahi kusikia mahali alipo wala anafanya kitu gani huko alipo." Wale watu wawili walisimama tena kwa muda, kisha walimwaga Daniel na kuondoka. Naona kuna watu ambao wanataka kujitafutia matatizo wenyewe. Sasa waendelee kufuatilia nyendo zangu. Ama kwa hakika watalamba vumbi bila kupenda kwao. Alicheka Daniel. Za mchana alionekana akitoka katika ofisi za mwalimu mkuu. Bila shaka ilikuwa ni swala la kupata ruhusa ya kwenda kumzika rafiki yake wa siku nyingi Susan. Nyumbani kwa Daniel alikuwa amekaa akifikiria ni kwa jinsi gani ataweza kumpata Warda, maana hakuwa akifahamu nyumbani kwa Warda. Hata hivyo alikwisha poteza namba za Warda katika kipindi cha miaka kadhaa iliyopita. Daniel alikaa kimya akijaribu kufikiri ni jinsi gani atafanikiwa kumpata Warda, maana moyoni mwake alijisemea lazima wanaharamu hawa wafuatane kaburi moja. Wafuatane kaburini. Baada ya mwingine hakuna haja yoyote wao kuishi katika huu ulimwengu, maana roho zao hazifanani kabisa na watu wa ulimwengu huu. Katika muda wote huo Daniel alikaa akifikiria ni kwa jinsi gani ataweza kumpata Warda. Kila sekunde ilivyokuwa inahesabu, hasira ilizidi kuongezeka. Baada ya dakika kadhaa, wazo fulani liliingia katika akili yake Daniel. Ilikuwa ni wazo ambalo lilimtuma kuwa anaweza kukutana na Warda endapo atahudhuria mazishi ya Susan. Ya, mambo si ndo hayo, alijisemea Daniel. Lakini nitakwenda nimevaaje?
Katika vitu ambavyo Daniel alikuwa anaogopa ni kuonyesha sura yake kipindi anapokwenda kufanya mauaji. Maana alitambua wazi hakuna kitu kibaya kama kushtukiwa na watu ya kwamba wewe ndiye umefanya mauaji. Mashaka ya watu yanapokuwa mengi juu yako, ndivyo usalama wako wa kazi yako unavyozidi kuwa mgumu kuliko kawaida. Baada ya dakika kadhaa aliingia ndani ya chumba chake na kutoka na begi lake ambalo lilikuwa na kila aina ya kifaa kilichokuwa anakihitaji. Hivyo kwa haraka alitoa sura ya bandia kisha akajipatika usoni. Ilikuwa ni sura ya mwanamke mrembo sana. Mara nyingi Daniel alipenda kutumia sura za kike ambazo ndizo zenye ushawishi mkubwa. Alirejea ndani kisha akavaa juba refu na kisha kujipamba vya kutosha. Alijitazama kwenye kioo, alionekana kama mwanamke. Alificha vifaa vyake vya kazi ndani ya juba lake na ndani ya pochi lake kubwa hapakuwa ameweka kitu kingine zaidi ya kipande cha kanga, wanja na pesa kidogo. Kisha kukamilisha kila kitu, aliita bajaji na safari ya kwenda kuzika maeneo ya Kigongoni ambapo alikuwa amepanga kufanya mauaji ya Warda. Safari ilianza. Naam. Sauti za kilio na maombolezo zilikuwa zinasikika nyumbani kwa Susan maeneo ya Nyasi Kigongoni. Watu mbalimbali walifika kutoka kila kona ya mji wa Mto Mbu. Ulikuwa ni msiba mkubwa wa kusikitisha. Watu walifika na kutoa pole na salamu za rambirambi kwa aliyekuwa kama mume wa marehemu. Familia ya Susan walikuwepo, baba, mama na baadhi ya ndugu walifika katika maago ya Susan. Baada ya ibada ya mazishi kumalizika, mchungaji alisimama na kusema, sasa tutasikiliza risala lifupi ambayo itasomwa na mmoja wa marafiki zake vipenzi. Hivyo basi ningependa kumkaribisha msomaji wa risala apate kusogea mbele na kuendelea. Wakati haya yalikuwa yanasemwa, Daniel alikuwa amefika amejichanganya katika kundi la wanawake na kuketi. Ilikuwa ni vigumu sana kumtambua, maana kulikuwa kuna kundi kubwa la watu na haikuwa rahisi kushuku kama kuna mwanaume anayeweza kuvaa nguo za kike katika shughuli kama hii. Msoma risala alisogea mbele na kusimama katika mimbari ambayo ilikuwa imeandikwa. Alijisafisha koo lake na kuanza kwa salamu, kisha akaanza kusoma risala la marehemu. Wakati msomaji anaendelea kusoma risala ya marehemu, Daniel aliendelea kutazama kwa makini. Alimtambua vizuri msomaji, hakuwa mtu mwingine ila ni Warda. Alicheka mno Daniel na kutabasamu moyoni mwake, maana mawazo yake yalikuwa yamemtuma vyema. Maana kama asingelikwenda kwenye kilio, hakukuwa na namna yoyote ambayo angeliweza kumpata Warda. Sasa Warda si ndo huyu hapa? Nini kingine ambacho unapaswa kusubiri? Aliendelea kuwaza Daniel. Alifikiria ni kwa jinsi gani atafanikiwa kuimaliza kazi yake na kupotea katika mazingira haya ya msiba. Daniel aliendelea kusikiliza risala huku akimtazama Warda. Moyo wake ulijawa ghadhabu maradufu kila sekunde ya lisaa lilivyokuwa linazidi kusonga. Nafsi yake ilikuwa inamtuma Daniel akichomea kisu chake kutoka kule ambapo alikuwa amekificha, akirusha kifuani mwa Warda, maana kwa kiasi kikubwa alikuwa na uamini uwezo wake wa shabaha. Ila upande mwingine ulimuuliza itakuwaje kama akimkosa? Je, ataweza kuukwepa umati wote bila kukamatwa? Daniel aliamua kuwa mtulivu na kusubiri mpaka mwisho wa risala ulipofika. Warda alimaliza kusoma na kurejea katika kiti chake. Daniel aliendelea kumtazama Warda akifikiria ni wapi angeanza. Aliamua kuanza kujisogeza mahali ambapo alikuwa amekaa Warda. Alijipenyeza katikati ya kundi la watu mpaka kawa ameweza kubakiza hatua chache kadhaa kufika mahali alipokuwa ameketi Warda. Sasa hapa sina cha ziada zaidi ya kazi yangu kuikamilisha ndani ya kipindi kifupi, Daniel aliendelea kuwaza kichwani mwake. Ghafla mlio wa simu ulisikika kunako maeneo ya karibu na mahali ambapo Daniel alikuwa amesimama katikati ya kundi kubwa la wanawake. Daniel aligeuka na huku na kule, akamwona Warda amesimama kutoka nje ya kile kikundi. Daniel alimtazama Warda na kumwona akisogea na kuzunguka nyuma ya nyumba, maana ilikuwa ni dhahiri kuwa simu ambayo ilikuwa inaita ilikuwa ni simu yake. Maskini ya Mungu, Warda wa watu lazima atajutia nafsi yake kwa siku zote za kuishi kwake kuzimu kwa kuondoka katika kundi hili kubwa la watu. Daniel naye aliamua kusogea nje ya kundi.
Aliamua kuongeza madaha katika mwendo wake, maana hakutaka kutambulika ya kwamba alikuwa ni mwanaume. Mwanaume ambaye alikuwa amevalia mavazi ya kike, maana alikuwa anawaza moyoni mwake, je, itakuwaje kama wakimtambua ya kwamba yeye ni mwanaume ambaye amevaa mavazi ya kike? Mbali na watu kunichukulia vibaya, hakika heshima zangu zitashuka kabisa, na bila shaka biashara yangu itayumba kwa kiasi kikubwa, na hata zile tuhuma za kwamba ninatumia madawa ya kiganga ili kuvuta wateja wangu zitakuwa kweli, ingawa ni kitu ambacho sijawahi kukifanya katika maisha yangu yote. Aliendelea kuwaza kijana Daniel huku akimfuata Warda. Nyie, mimi mwenzenu hapa ninaombea mwanaume rijari ajitokeze tu msibani amtongoze Daniel. Maana semevaa mavazi ya kike na ameweka sura ya kike, amtongoze tu itakuwaje? Itakuwa noma na nusu. Basi bana, Daniel alifika nyuma ya ile nyumba, akamkuta Warda akiongea na simu bado. Pale pale Daniel aliamua kuchanganya akili yake sawasawa, akasogea karibu na mahali ambapo Warda alikuwa amesimama. Akafunga mikono yake tumboni kama mtu aliyekuwa anasumbuliwa na tumbo. Uso wake nao alikuwa ameukunja barabara, ukichangia sura ile ya bandia ambayo alikuwa ameivaa ilimfanya aonekane mwanamke ambaye alikuwa yupo katika maumivu makali mno. Baada ya dakika kadhaa, Warda alimaliza kuongea na simu yake. Daniel akamuita akasema, samahani dadangu. Warda aligeuka na kusogea alipokuwa amesimama Daniel. Dada, unajua tumbo langu mimi linakata sana. Sijui unaweza kunieleza kunako mahali watoni? Maana nimehangaika kwa muda mpaka sijabahatika kupata. Oh, pole dada, njoo huku nikuonyeshe mahali kilipo. Warda alijibu na kuanza kuhesabu hatua zake kuelekea kunako mahali watoni. Daniel alijiandaa vyema, maana ilikuwa ni kama mwanakondoo anajipeleka mwenyewe machinjoni. Hakutaka kupoteza nafasi hata kidogo, maana alitambua wazi ya kwamba kama akishindwa kuitumia hiyo nafasi, hataweza kupata nafasi nyingine nzuri kama hii. Ah, ish. Daniel alipiga kelele na kuinama akiwa ameshika tumbo lake. Warda aligeuka na kumwona mwanadada amejinamia. Aliamua kurudi, akamsaidia kutembea, maana alijua wazi kutakuwa na tumbo lilikuwa limemzidi. Hakukuwa na ukweli wowote, ila zilikuwa ni janja janja za Daniel katika kuhakikisha kwamba Warda anasogea karibu kabisa, ili kusudi swala la yeye kuimaliza kazi ambayo alikuwa anapaswa kufanya haitomchukua muda mrefu. Baada ya dakika kadhaa, walikuwa wamesimama katika ngazi za kupanda kuingia mahali watoni. Utaweza kupanda kweli mwenyewe au ungehitaji msaada kidogo? Warda aliuliza. Daniel alibana sauti yake kidogo, kisha akasema, naomba msaada wako dadangu, maana sio kwa maumivu haya shoga yangu, kwa kweli sidhani kama nitaweza kupanda ngazi hizi. Basi Warda alimshika Daniel mabegani, kisha akaanza kumpandisha ngazi. Walifika juu na kuufungua mlango. Kitendo cha kufungua mlango, Daniel alimkamata Warda na kumbana mdomo na kuingia naye chooni. Warda alijaribu kufurukuta, lakini Daniel alimkamata vyema. Na kwa haraka Daniel alikitoa kisu chake na kukishika kwa mkono wake wa kuume, kisha akasema, ukipiga kelele hakika nitakuua. Hii ilimfanya Warda akae kimya, na kwa usalama wa nafsi yake Daniel alivua ile sura ambayo alikuwa ameivaa na kumwonyesha Warda sura yake halisi. Warda, nafanya yote kwa sababu ya mambo yale ambayo mlonifanyia katika wakati ule uliopita. Samahani sana, lakini lazima uionje mauti. Daniel alikinua kisu kile na kukishusha kifuani mwa Warda. Damu ziliruka juu na sauti ilisikika kutoka katika chumba cha pili cha choo kile. Ui, jamani, kuna mtu anauawa huku. Na mlango ule wa pili ulifunguliwa kwa haraka. Daniel alijawa na hofu asijue nini angefanya kwa kipindi kifupi kabla watu hawajajazana. Alijiwazia, kama nitatoka salama hapa, sijui. Kelele za mwanamke katika kile chumba cha pili zilimchanganya Daniel kabisa. Alitamani kuendelea kukishikilia kisu ambacho alikuwa amemchoma Warda kifuani mpaka akate roho, lakini akajiwazia, kama nikiendelea kuishikilia watu watajazana hapa na matokeo yake watanikamata na nitakuwa nimeiangusha nafsi yangu mimi mwenyewe, maana malengo yangu ya kuua watu wote ambao walifanya maisha yangu yakaenda mlama itakuwa haijatimia. Itakuwa ni aibu kubwa sana kama nikishindwa kufanya jambo hili kwa nafsi yangu mimi mwenyewe. Lakini pia kama nikiondoka kabla ya huyu mwanamama kukata roho, amekwisha itambua sura yangu, atanisema na watakuja kunikamata kwa urahisi kuliko kawaida.
Kama nitakuwa sihitaji kukamatwa, basi ni lazima niamue kuishi maisha ya kujificha ficha, kitu ambacho katika maisha yangu siwezi wala sihitaji kukifanya. Daniel kwa kutumia nguvu zake zote alikamata shingo ya Walda na kuiminya kwa nguvu sana mpaka kaona mwili wake umeacha kufurukuta. Kwa haraka alivua nguo zake ambazo alikuwa amezivaa, akabakiwa na bukta na vest, kisha akaubeba mkoba wake na kufunga mlango. Hakuamini macho yake, kundi kubwa la watu lilikuwa likitembea kuja maeneo ya msalani. Hivyo Daniel aliamua kujikaza kiume ili akayakomboe maisha yake, maana alijisemea, ni bora nikimbie, labda nitaweza kuiokoa nafsi yangu kuliko nikae niwasubiri watu kundi kubwa kama lile mpaka wafike mahali hapa, ili ishara ya wazi kwamba sitopona kabisa. Hasira na huzuni nazo zitaishia kwangu. Daniel alitoka na kuanza kukimbia kuifuata mbuga ya Esilalei, maana hapakuwa na mahali pengine ambapo angeliweza kukimbilia ili kuiponya nafsi yake. Huyo, kamata huyo! Hizo zilikuwa ni kelele za vijana wengine ambao walikuwa wamekusanyika msibani. Daniel hakuwa na namna yoyote zaidi ya kuchanganya miguu yake ili aweze kuiponya nafsi yake. Hofu kuu iliutawala moyo wake. Kila hatua aliyokuwa anapiga alikuwa anaona kama anachelewa zaidi, na kila alipokuwa anageuka nyuma alitambua ya kwamba kundi lile la watu lilikuwa linazidi kumkaribia kila sekunde alipokuwa anasogea mbele. Mungu wangu, leo nimefanya nini hiki jamani? Mbona nimeharibu kila kitu katika mipango yangu? Hofu ilizidi kuujaa moyo wa Daniel. Giza la kifo likazidi kumnyemelea. Aliendelea kukaza mwendo zaidi na zaidi, maana alitambua hakukuwa na mtu yeyote yule ambaye atamuokoa na kundi kubwa la watu ambao lilikuwa linamfukuza ili kumkamata. Moyoni mwake alikuwa anasali sala za mwisho, maana alitambua fika ya kwamba ingekuwa ni vigumu mno kuiepuka mikono ya watu ambao walikuwa wanamfukuza. Kadiri Daniel alivyokuwa anazidi kukimbia, ndivyo kundi la watu ambao walikuwa wanamfukuza linazidi kupungua. Hili lilimpatia tumaini ya kwamba kama akiendelea kukimbia, basi kuna uwezekano mkubwa sana ya kwamba akafanikiwa kuliondokana na kundi hilo lililokuwa linamfuata. Akiwa anakimbia, Daniel aliona kundi kubwa la ng'ombe mbele yake. Hivyo alikaza mwendo na kuingia katikati ya kundi la ng'ombe. Aliamini ya kwamba alikuwa amewapoteza wale waliokuwa wakimfuatilia. Mbele kidogo Daniel alikutana na korongo kubwa ambapo aliingia na kuendelea kukimbia mpaka akawapoteza kabisa adui zake waliokuwa wanamfuatilia. Daniel alifuata korongo hilo kisha akapandisha mlima kuelekea maeneo ya Kanjiro Ndogo. Kanjiro Ndogo ni eneo ambalo lipo njiani kuelekea Makuyuni kabla hujafika kwa Raiboni, ukiwa unatoka Mto wa Mbu kuelekea Makuyuni. Ila ukiwa unatoka Makuyuni, eneo hili lipo ukishapita makazi ya Raiboni. Raiboni ni kiongozi mkuu wa Masai. Alipofika barabarani, alibahatika kukutana na gari ya wageni ambayo haikuwa na wazungu ndani yake. Alipunga mkono kisha akaomba lifti. Dereva alisimama na kumpatia lifti. Oya, mbona uko kifua wazi mkuu? Chukua shati vaa mwana. Dereva alimuonyesha Daniel shati ambalo lilikuwa limeachwa na wageni. Hivyo kwa haraka Daniel alivaa na safari ikaendelea. Kama kawaida, Daniel alimuomba dereva amshushe mto wa Mwamudu. Baada ya kushuka, Daniel alikamata barabara inayoelekea kwa Mzee Mbao. Akaingia katika matindiga ambayo walikuwa wanalima mpunga. Alitembea kwenye matope ili kuzuga watu ambao angekutana nao. Alitembea mpaka alitokea karibu na ilipo nyumba ya Bwanga, akavuka barabara kuingia Mnazi Mmoja, ambapo ndipo alipokuwa anaishi kijana Daniel. Taarifa za mauaji ya binti mwingine katika shughuli ya mazishi ilimshtua kila mtu. Polisi wa kituo kikuu cha polisi cha Mto wa Mbu walifika eneo la tukio na kukuta Wasamaria wema walikuwa wamemchukua Warda na kumwaisha hospitalini. Baadhi ya ndugu na watu wa karibu walikuwa wanasubiri nje ya chumba cha daktari ambaye alikuwa anamshughulikia. Manesi wa hospitali ya Kigongoni walikuwa wanachakarika katika jitihada za kuhakikisha ya kwamba wanamsaidia Warda kupona. Ila kulikuwa kuna juba ambalo lilikuwa linasemekana ni la mauaji. Walilichukua na kwenda nalo kituoni.
Moja kwa moja ilifahamika ya kwamba muuaji alikuwa ni mwanaume ambaye alikuwa amevalia mavazi ya kike. Ibada ya mazishi iliendelea kama kawaida, huku huzuni ikiwa imeongezeka maradufu. Simanzi zilijaa mioyoni mwa watu wasielewe nini kilikuwa mbioni kuukumba mji wa Mto Mbu. Vifo na matukio ya ajabu yalizidi kuongezeka, na matukio haya yalikuwa yakifanywa zaidi kwa wanawake tu na wala sio vinginevyo. Hii ilizidi kuongeza hofu baina ya wanawake na wanaume wa Mto wa Mbu, huku kila mmoja akilaani vikali mtu ambaye alikuwa anajihusisha kwa namna moja yoyote katika suala hili. Baada ya mazishi, kila mmoja alirejea nyumbani kwake. Tumaini la kuwa salama lilizidi kuyoyoma katika mioyo ya watu. Kila mtu alikuwa na maswali mengi kichwani mwake ambayo hayakuwa na majibu yoyote. Polisi nao walizidi kushikwa na butwaa kuhusu mambo ambavyo yalikuwa yanaendelea. Tume ya uchunguzi ilipaswa kuendelea na uchunguzi wake huku wakiomba msaada wa wapelelezi mbalimbali kutoka katika wilaya jirani ya Karatu. Mwanadada aliyekuwepo msalani kipindi tukio linafanyika aliitwa kituoni kutoa maelekezo yake. Jopo zima la maskari walikusanyika ili kumsikiliza. Mimi nilikuwa katika chumba cha pili nikifanya haja zangu. Ghafla nikasikia mlango umefunguliwa kwa nguvu na kufungwa. Kisha nikasikia sauti mbili, mmoja alikuwa ni mwanaume na mwingine alikuwa ni mwanamke. Kutokana na maongezi yao inaonyesha kwamba Warda alikuwa amemtendea yule mwanaume kitu kibaya katika siku za nyuma. Sasa ndo alikuwa analipiza kisasi chake. Ndio maana nikapiga ukunga kuomba msaada. Baada ya dakika kadhaa, kijana mmoja alifika kituoni na kusema, mimi niliona sura ya mtu aliyekuwa akikimbia. Labda naweza kuwasaidia polisi katika kufanya utambuzi wa muuaji. Unayosema una uhakika nayo? Ndio, na uhakika afande. Kabisa. Maana mimi nilikuwa miongoni mwa vijana ambao walikuwa wakimkimbiza mpaka alipopotelea katika mbuga ya Esilalei. Polisi walimkaribisha, kisha kijana huyo akajiandaa kutoa maelekezo yake. Sura ya mtu tuliyekuwa tunamkimbiza niliona mara kadhaa, maana alikuwa akigeuka kila wakati kututazama. Ni mwanaume mwenye mwili wastani, rangi ya ngozi yake ni maji ya kunde, ana nywele fupi fupi kiasi. Kama nikimwona naweza kumtambua, maana sura yake sio mara ya kwanza kuiona. Nahisi nimewahi kuiona mahali fulani, ila sina uhakika nilimuona wapi, ila ni mtu ambaye anafahamika na wengi. Nafikiri kama tukipata muda wa kutosha afande, tunaweza kupita nyumba kwa nyumba tuweze kukagua kila mahali, labda tunaweza tukampata. Ijapokuwa mimi sio askari, ila nawaahidi nitatoa ushirikiano afande, tena yaani ushirikiano mkubwa. Kama mtahitaji kushirikiana na mimi, mimi nipo tayari kuongozana na nyie nyumba kwa nyumba. Mimi naamini kama raia mwema, nisingependa kusikia kila siku watu wanauawa na mauaji hapa. Yaani sipendi. Mapema mwaka jana dadangu kipenzi aliuawa kinyama sana na watu wasiojulikana. Sasa nawaomba jeshi la polisi, kama kuna namna yoyote ambayo nitaweza kushirikiana na nyinyi, mniambie, na waahidi kutoa ushirikiano kwa kiasi kikubwa. Swala hili liliibua matumaini mapya baina ya askari polisi, maana walitambua wazi ya kwamba kazi ilianza kuwa nyepesi, maana kulikuwa kuna mtu ambaye alikwisha kuiona sura ya muuaji ijapokuwa kwa mbali. Ijapokuwa walikuwa wameiona sura, lakini hawakuwa na uwezo wa kusema moja kwa moja kwamba yule ni mtu fulani. Hivyo polisi walilazimika kumruhusu kijana yule kurejea nyumbani kwake, wakiahidi kumtafuta mapema pindi watakapohisi wanahitaji msaada wake. Huku nyuma polisi walianza mikakati mbalimbali, mikakati ambayo walihisi inaweza kuwasaidia katika shughuli nzima ya kuwasaidia kumkamata muuaji. Mipango hii ilipangwa kwa umakini mkubwa ili kuhakikisha kwamba watu wasiohusika hawashiriki. Maana wakiingizwa na watu wasiohusika, basi taarifa zinaweza kuvuja na upatikanaji wa uhalifu unaweza kuwa ni mgumu sana. Kila askari aliaswa kuwa makini katika kila nyanja. Kila mmoja aliaswa kuwa msiri hata kwa mwandani wake, maana uvujishaji wa mipango yao unaweza kusababisha kazi ya kumpata muuaji kuwa ngumu. Ukizingatia kuwa chanzo cha mauaji ilisemekana ni kulipiza kisasi kutokana na mambo ambayo muuaji alikuwa amefanyiwa katika kipindi cha nyuma. Hivyo hakuna aliyekuwa anafahamu ni idadi ya watu wangapi ambao muuaji alikuwa amepanga kuwaua. Hivyo polisi walitambua kwamba Walikuwa na kazi ya ziada. Kumtafuta muuaji ni moja kati ya kazi ngumu ambazo polisi wa kituo cha polisi cha Mto wa Mbu walikutana nazo. Hakukuwahi kutokea mauaji ya kinyama kama haya ambayo yalikuwa yanaendelea katika mji. Kila mmoja aliaswa kufanya kazi yake kikamilifu ili kuhakikisha kwamba shughuli nzima ya kumpata muuaji inafanikiwa. Naam. Kengele ya simu iliita. Ilikuwa ni majira ya jioni, ikiwa ni muda mwafaka ambao kijana muuaji Daniel alikuwa amepanga kuamka. Aliamka, simu yake kiganjani, kisha akaizima ile kengele ili isiendelee kupiga kelele. Alisimama Daniel na kujinyoosha mwili wake, kisha akachukua maji ambayo alikuwa ameyateka na kuingia bafuni kwa ajili ya kuoga na kuondoa ule uchovu. Ni masaa machache yamepita tangu atoke kufanya mauaji ya pili katika kile ambacho alikuwa akikiita kwamba ni kisasi kwa wabaya wake ambao walikuwa wamemtendea unyama katika nyakati za nyuma. Alipomaliza kutoka bafuni, alisogea karibu na redio yake ndogo. Kisha kwa mara ya kwanza baada ya miezi kadhaa kupita, aliamua kuwasha redio. Haikuwa kawaida yake kusikiliza redio, ila kwa wakati kama huu ambao alikuwa anafanya shughuli za mauaji, aliona kwamba ilikuwa ni vyema sana kama akiwa anasikiliza redio, maana hii ingemsaidia kutambua ni wapi jeshi la polisi litakuwa limefikia katika swala la kumfuatilia yeye. Kama akitambua mbinu na mafanikio ya jeshi la polisi, basi hii itamwezesha yeye kubuni mbinu mpya zaidi ambazo zitamwezesha yeye kuendelea na shughuli zake bila kukamatwa. Kama yalivyokuwa matarajio yake, saa 1 kamili ilifika, hivyo alitega sikio lake katika redio yake. Alisikiliza kwa makini, ila katikati ya taarifa ile ya habari alisikia maneno ambayo yalimshtua moyo wake na kuashiria kwamba hatima mauaji yake ilikuwa iko mbioni na hakuwa na muda mrefu kabla kukamatwa. Kijana mmoja alifika kituoni leo hii na kudai ya kwamba aliona sura ya muuaji, na kama ikitokea kukutana naye kwa mara nyingine, basi ana uwezo wa kumtambua kijana huyo. Na habari kamili inaendelea kusema ya kwamba watu wengi walizidi. Mawazo ya Daniel yaliongezeka ukizingatia yeye alikuwa anafanya biashara katika eneo la wazi, akiwa na mwingiliano wa watu wa kila aina. Hali ya usalama wake ilikuwa tayari imeshaingia dosari. Binafsi Daniel alijisemea moyoni ya kwamba biashara yake hawezi kuiacha, maana ndio inayomweka mjini, na kama akiamua kuachana nayo hawezi kufanya kazi nyingine ya maficho. Kwa upande mwingine aliwaza, kama nikiacha biashara yangu inaweza kuniongezea matatizo, maana najua wateja wangu hawataacha kuniongelea kila wakati, na hii inaweza kunisababishia matatizo zaidi. Moyoni mwake Daniel aliwaza afanye nini ili aweze kujinasua katika kitanzi ambacho kilikuwa mbele yake. Ukizingatia alikuwa hamfahamu mtu ambaye alikuwa anadai ya kwamba ameiona sura yake. Kama ningelikuwa namfahamu walai, ningeanza kumuua yeye. Ningeanza kumuua yeye kabla ya mtu ambaye alikuwa anapaswa kufuatia kwenye mpangilio wa watu ambao anapaswa kwenda kuwaua. Maana yeye pekee ndiye anayeweza kunifanya mimi nikaingia katika mikono ya sheria mapema zaidi kuliko ninavyotarajia. Aliwaza Daniel. Kimya kiliendelea kutawala, giza likatanda katika ubongo wa Daniel. Kila mpango ambao alikuwa anaufikiria kuutumia ulikuwa unagonga mwamba. Ila hakuna tatizo. Sina budi kuendelea na biashara yangu kama kawaida. Maana sidhani kama mtu anayesema ananifahamu anaweza kudhani kwamba ni mimi. Hata kama wakisema ni mimi, sidhani kama wanaweza kupata ushahidi wowote ambao unaweza kutumika mimi kunitia nguvuni. Wakati Daniel akifikiria hayo, alisikia mlango wake ukigongwa. Moyo ulimshtuka asielewe nini afanye. Alikaa kimya na kuendelea kusubiri, labda mgongaji angeacha na kuondoka. Lakini haikuwa hivyo, mgongaji aliendelea kugonga mlango zaidi na zaidi. Daniel aliguna, moyo wake ulikuwa unasita kwenda kufungua mlango, maana hakuwa anategemea kupata mgeni wa aina yoyote katika majira hayo ya jioni. Swali lililokuwa limebeba kichwani mwake ilikuwa ni swali moja tu: anayegonga mlango ni nani? Mgongaji aliendelea kugonga bila kuacha, na Daniel aliendelea kukaa kimya ndani ya chumba chake akifikiri nini cha kufanya. Moyo wake ulijaa hofu maradufu kila sekunde ilipokuwa inazidi kusonga.
Hakutambua ni nani alikuwa anagonga mlango, ukizingatia alikuwa ameshauweka usalama wake katika matata. Kujulikana au kuruhusu sura ionekane, ijapokuwa alikuwa hana hakika kama kijana aliyesema alimuona alikuwa anamtambua sura yake. Daniel aliendelea kukaa kimya kwa muda, huku mapigo moyo wake yakizidi kwenda mbio kila sekunde ilipozidi kusogea. Wakati mwingine alifikiri wagongaji ni askari polisi wamekwisha mtambua, hivyo walikuwa wamefika ili kumkamata. Haukupita muda mrefu, mgongaji aliacha kugonga mlango na minong'ono ya sauti ilianza kusikika nje. Inawezekana mgongaji hayupo ndani, labda tuondoke turudi wakati mwingine jamani. Yalikuwa ni mazungumzo baina ya wanaume wawili wakikubaliana na kuondoka na kurejea wakati mwingine. Kijasho chembamba kilikuwa kimemtoka Daniel, ila alipata uheni baada ya kusikia watu nje wakizungumza na kuambiana kwamba waondoke wapate kurejea wakati mwingine. Alishusha pumzi ndefu Daniel na kuendelea kutulia tuli kama mtu aliyekuwa amepigwa na butwa fulani hivi. Hakuweza kuamini ya kwamba ni yeye aliyeyaingiza maisha yake katika hatihati kubwa kiasi hiki. Alikuwa na maisha ya amani sana. Sasa maisha yake yamegeuka kuwa maisha yaliyojaa mashaka na mahangaiko. Hofu ya kukamatwa na vyombo vya dola ilizidi kumwandama moyoni mwake. Kila alipojaribu kutafuta njia mbadala ya kumwezesha yeye kuirejesha amani yake ambayo alikuwa nayo siku nyingi, aliona hakukuwa na uwezekano huo. Hili nimelikoroga mimi mwenyewe, hivyo sina budi kulinywa, aliwaza Daniel. Hata kama nikisema niache kuua leo hii, siku akinikamata watanihukumu kwa kosa lile lile la kuua. Siwezi kuacha, siwezi kukata tamaa kirahisi namna hii. Ijapokuwa majaribu ya vikwazo ni vingi, lakini lazima nihakikishe nakamilisha mipango yote ambayo nilikuwa nimeipanga siku zote. Maana katika maisha yangu nimejifunza kupambana kiume. Haijalishi ni wapi na kwa namna gani, maisha hayana budi kuendelea. Kitu cha umuhimu ni kuhakikisha najiamini na kujaribu kila kinachowezekana. Maana hii vita hii ninayopigana sio vita yangu. Sio vita yangu na wabaya wangu pekee. Hivi sasa vita imekuwa kubwa zaidi, nayo ni serikali pia inapigana na mimi. Je, nipambane au nimwachie nani? Daniel aliendelea kukaa na kutulia, huku mfululizo wa maneno ya kumpa moyo na nguvu mpya yalikuwa yakitiririka kwa wingi kichwani mwake. Mfululizo wa nia zake zote ulikuwa unazunguka katika kichwa chake. Daniel alitambua fika ya kwamba malengo aliyokuwa amejiwekea ilikuwa ni madeni ambayo alikuwa ameipa nafsi yake. Maana kama akikamatwa na kutiwa mbaroni kabla hajamaliza kulipiza kisasi chake, ataingia jela na kujilaumu siku zote za maisha yake. Deni la kutotimiza azma yake litamwandama siku zote, na hivyo kamwe hatoweza kuipata amani ya moyo wake. Daniel aliinuka na kwenda katika sanduku lake la siri. Kisha akatoa ile picha ambayo aliwahi kuipiga pamoja na watu ambao wanapaswa kuwaangamiza katika kipindi cha kusoma kwake. Alichukua kalamu yake na kuchora alama ya X katika sura ya Warda, ikiwa ni ishara ya kwamba alikuwa ameshaimaliza kazi yake kwa Warda. Kisha akaitazama ile picha kwa makini, kisha akasema, Mwana Hawa, mahali popote ulipo kifo chako kinakuita. Sijali kelele za watu wanaojitahidi kunifuatilia. Najua ipo siku watanikamata, lakini hawatonikamata kabla sijamwaga hadi tone la mwisho la yule mbaya ambaye ni mbaya wangu. Aliirudisha picha ile katika sanduku na kulifunga kwa hasira. Ilikuwa imepita siku nzima tangu siku ambayo Warda ilikuwa imefikishwa hospitalini baada ya kuchomwa na kisu katika eneo la kifua chake. Hali yake ilizidi kuwa mbaya kadiri muda ulivyokuwa unazidi kusonga, kwa sababu kisu alichokuwa amechomwa kilikuwa kimeupatia moyo wake jeraha, hivyo kuufanya ushindwe kufanya kazi yake kisawasawa. Kutokana na mzunguko wa damu kuwa wa shida ndani ya mwili wake, hali yake ilizidi kudorola Warda. Ndugu zake walikuwa wamejikusanya nje ya hospitali wakimwombea Mungu apate kuinusuru roho yake, maana kama angefanikiwa kupona basi angelitoa maelezo ambayo angemtambulisha muuaji.
Baadhi ya polisi walikuwa wanazunguka kulinda chumba ambacho alikuwa anahudumiwa Warda. Chumba kiliwekwa chini ya ulinzi mkali ili kuepuka matatizo ambayo yanaweza kupelekea kupoteza ushahidi wa Warda. Wakati mambo haya yote yanaendelea, Daniel hakuwa na taarifa, maana aliamini ya kwamba alikwisha maliza kazi yake, hivyo alikuwa anaendelea na mipango yake ya kufanya mauaji mengine. Kila alipokaa na kutulia, alitamani kuona damu ya wabaya wake ikichuruzika na kuinyeshea ardhi ya mto wa Mbu. Baada ya muda, Daniel aliamua kutoka nje, maana usiku ulikuwa umeingia na kigiza kilikuwa kimeshakolea juu ya anga. Kichwani mwake alikuwa anajaribu kufikiria ni akina nani walikuja na kumgongea mlango wake. Mbona hakuwahi kutokea watu kuanza kuona mazoea na nyumbani kwake? Maswali mengi yaliandama akili ya Daniel, lakini ilikuwa ni vigumu kupata jawabu la hata moja ya maswali mengi ambayo alikuwa nayo. Aliendelea kusimama nje mpaka pale mzigo wake wa viazi ulivyoletwa. Mbona leo umechelewa hivyo huku? Daniel aliwauliza baada ya salamu. Mambo yalikuwa mengi ukizingatia tuna watu wengi ambao huwa tunawapelekea viazi kwa sasa. Umekuwa mteja wetu mwaminifu Bwana Daniel. Sisi tunashukuru sana kwa kuwa na sisi kwa wakati wote. Hii inatokana na ubora wa bidhaa zenu. Mnauza viazi vizuri sana na wateja wangu wanavifurahia sana. Walicheka kwa pamoja. Baada ya maongezi mafupi waliagana na Daniel aliingiza mzigo wake ndani. Kulingana na maongezi yao leo, hawa sio waliokuwa wanagonga mlango wangu. Hawa sio waliokuwa wanagonga mlango wangu masaa machache yaliyopita. Mgongaji wa mlango kilikuwa ni kitendawili kingine ambacho kilikuwa kimejitokeza kwa Daniel. Haikuwa rahisi kufahamu mgongaji alikuwa ni nani na alikuwa na shida gani kwake. Hakika mambo yangu yanazidi kuwa magumu. Sikujua kama kazi hii ingekuwa ni ngumu kiasi hiki, aliwaza Daniel. Asubuhi iliyofuata Daniel aliamka katika shughuli zake za kila siku. Alifika Mzambarauni na kupanga viazi vyake kama kawaida na kuanza kuwaita wateja wake kama ilivyo ada. Haukupita muda, watu walianza kumiminika kuja kujipatia viazi vilivyokuwa bora kwa matumizi ya kila siku. Kama wasemavyo Waswahili, kwenye wengi utasikia mengi. Basi kuna kitu Daniel alikisikia kutoka kwa wateja wake wawili ambao walikuwa wamefika ili kununua viazi. Baada ya kumaliza kuwapimia viazi, Daniel aliwauliza wateja wake kwa kuwa sanifu, "Jamani, mlikuwa mnanong'ona nini? Na mimi niambie jamani." Walicheka wale wanawake, kisha mmoja wapo akamnong'oneza, "Si habari za yule mwanamke ambaye alikuwa amechomwa kisu kule msibani kwenye ule mnada wa zamani? Inasemekana kwamba hajafa, ila hali yake ni taabani sana, anapumulia mashine. Jamani, dada wa watu." Wewe, hebu usiniambie bwana. Daniel aliamua kuongezea hadithi ile ili apate kusikia zaidi kutoka kwa wanawake wale. Aliwasikiliza kwa makini sana, maana alitambua ya kwamba kama Warda hakufa, basi usalama wake uko matatani. Usalama wake uko matatani maradufu kwa kiasi kikubwa. Wanawake wale waliendelea kumweleza kila kitu ambacho walikuwa wamekisikia katika maisha yao ya kila siku. Baada ya wale wanawake kuondoka, Daniel akahisi tumbo linamkamata, maana aliuona mwisho wake ulikuwa umekaribia. Ila kama akifanikiwa kummalizia Warda kabla ya mipango yake haijavurugika. Ila sasa swali moja akawa anajiuliza. Swali hili lilibaki kichwani mwake Daniel. Nitafanyaje kumaliza kazi ambayo nimeianza kwa Warda? Mbona huu mtihani? Msikilizaji, je, nini kitaendelea? Daniel ataweza kweli kufanikisha kummalizia Warda? Maana inaonekana Warda bado hali yake ilikuwa taabani, hakufa, alikuwa bado ni mzima, ila hali yake ndio ilikuwa mbaya. Daniel anaingia kwenye matatizo. Usikose katika sehemu inayofuata. Msimulizi inaitwa Uncle J kutoka hapa Simulizi Mix, na hii inaitwa Hukumu ya Penzi.